Kampuni kongwe zaidi ya uwakala wa safari duniani, Thomas Cook ya nchini Uingereza, imetangaza kufilisika hii leo na kuacha mamia kwa maelfu ya wasafiri wakiwa wamekwama katika maeneo mbalimbali duniani. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Uingereza imesema wakala huo umesitisha biashara baada ya miaka 178. Katika taarifa, Thomas Cook imesema ilishindwa kufikia makubaliano kati ya washikadau wake na wakopeshaji na kuongeza kuwa haikuwa na chaguo zaidi ya kuingia ufilisi wa lazima mara moja. Mashirika yake manne ya ndege na zaidi ya wafanyakazi 20,000 duniani kote wanatarajiwa kupoteza ajira zao. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alikataa ombi la kuiokoa Thomas Cook kwa hoja ya kwamba kufanya hivyo kutasababisha hatari ya kimaadili kwa sababu makampuni mengine yanaweza kutarajia kutendewa sawa huko mbeleni. Lakini aliahidi kuwa serikali itafanya mipango kuwarejesha wasafiri wote walioko nje.